Okay, hello, mambo vipi? Nataka niwaoneshe the way nilivyoweza kupata baadhi ya setup. Kuna hii USDCAD, kuna gold, kuna ine GBP AUD, yeah, alafu tuna Euro NZD, alafu tuna UC set ambayo tayari imesha take profit, imeshaingia kwenye take profit. Nimekuwa nikishare kwenye post zangu nikiwa nafuatilia trading assessment, naangalia movement ya soko linavyotembea mpaka kwenye target yangu. Hopefully mnaona target yangu ilivyofika, imefika kwenye ile of liquidity type. This is type 1. Yeah, this is type 1. Umeona action iliyotokea. Kwa hiyo nataka niwaoneshe, taanza na gold na kwenye gold hapa niliweza ku catch up trade tatu. Trade ya kwanza ilikuwa hii hapa, lakini sitoisemea, this I will not talk about this one kwa sababu nilishatoka sokoni. Setup ya pili ilikuwa ni hii hapa. Setup ya tatu ilikuwa ni hii hapa. Kwa nitazungumzia hii setup ya hapa ya pili na ya tatu ambayo niweza ku catch up na tayari imefika kwenye take profit. Hapa imefika kwenye take profit. Na still naona there is still kuna impulsive movement ya kufika hapa, lakini tayari 80% nimeshatoka sokoni, nimebakiza 20%. Nione itareactije ikifika mazingira haya, kwa sababu ya reaction iliyotokea hapa ndio imenifanya kwamba nione still there is impulsive move mpaka hapa. Kwa hiyo nitazionyesha the way nilivyoweza kupata hizi setup. Nitaanza ya kwanza ambayo ni hii hapa juu. Let me remove all drawings, nitoe michoro yote. Yes, remove them. Yeah. Soko langu lilikuwa liko hapa hapa, nilishafundisha, nilishawaonesha kwamba soko likiwa hapa tunakuwa tumepata au area of liquidity type 3. Kwa nini type 3? Kwa sababu tuna single rejection ambao single rejection, lakini we have momentum candlestick. So kwenye single rejection tuna flip zone. Kwa hii flip zone lakini tuna momentum candlestick time frame yetu kwa sababu ya vigezo vya area of liquidity type 3 inakuwa ni H4. Lazima time frame iwe H4 na tayari ni H4. Kwa hiyo tayari inanionyesha kwamba this is area of liquidity type 4. This is area of liquidity type 4. Hii hapa ni area of liquidity type 4. Baada ya hapo kuna kitu kwenye entry sijafundisha, lakini kwenye entry huwa nakuwa na entry za aina mbili au huwa nakuwa na entry za aina mbili. Aina ya kwanza ya entry ni aggressive entry, aggressive. Aina ya pili ni confirmation entry, confirmation entry, confirmation. Kwa nakuwa na aina mbili za entry. Aggressive mara nyingi aggressive naipatia hapa hapa kwenye area of liquidity, lakini confirmation nasubiria soko lirudi hapa kwenye area of liquidity, alafu litengenezee shift and formation, shift and formation. Hapa ndo nakuwa naingilia sokoni hapa. Hii ni confirmation, lakini aggressive natafuta area of entry hapa kwenye liquidity area. Kwa hiyo hapa nilipata aggressive entry, lakini ilikuwa very clear with minimum risk. Utaona ilikuwa ni minimum risk. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya hapo, nikaja kwenye lower time frame, nikaja kwenye H1, H1 nikaona kwenye H1 nikapata engineer liquidity, engineer liquidity ambayo engineer liquidity tunaiona hii hapa yeah, kwa kuangalia hii hapa, that is engineer liquidity. Nikarudi kwenye 30 minutes ili nione engineer liquidity imepanda juu, imefika hadi hapa, this is engineer liquidity, lakini still nafanya refinement kwa sababu risk naona bado ni kubwa. Ukiangalia risk ni kubwa kwa sababu nikiingilia hapa sokoni, I mean nikiingilia sokoni hapa napaswa nitokee SL yangu iwe hapa. Sasa hii risk ni kubwa sana, pips ni nyingi sana hapa, na tunazungumzia gold. Gold movement yake ni kubwa ukilinganisha na pair zingine. Kwa hiyo nikarudi kwenye time frame ya 15 time frame. 15 time frame bado nikaona engineer liquidity ni ile ile, lakini nikapata information nyingine. Kuna information nikaipata ambayo ni hii hapa, overlap candlestick. Overlap candlestick. Baada ya kuiona hiyo, nikagundua kwamba tayari hii inaweza ikawa entry yetu. Nikarudi kwenye lower time frame zaidi ambayo ni dakika ngapi? Dakika 5, nione kitu gani kimetokea kwenye hii overlap candlestick. Nikagundua okay, kuna kitu kimoja hapa ambacho huwa ndio entry yangu. Ngoja niikuze ili ione vizuri. Yeah, nikapata hivi vitu viwili, nikapata hii tunasema area of liquidity na tunasema ni unconsumed. Hii ni unconsumed liquidity, maana yake hii ndiyo sehemu ambayo kuna oda ambazo hazijachukuliwa. Hapa kuna oda ambazo hazijachukuliwa, lakini ukiangalia tayari ilikuwa inajiconsume, kwa hamna gap iliyobakia. Ukiangalia hapa there is no gap kwenye hii candlestick, lakini hapa kuna gap kati ya hii candlestick na hii yeah, wengine nasema imbalance kwamba soko halija balance, lakini hapa ni efficiency, ni efficiency kwa sababu ilikuwa linajiconsume. There is no any gap here, so there is no any liquidity here, hamna order zilizobakia, zote zimekuwa zimechukuliwa. Lakini hapa unagundua kuna gap ambayo hii gap ni hii hapa from this candlestick to this one. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hii hapa hizi order hazijachukuliwa, so this will be our entry. Kwa hii ndiyo ikawa entry yangu. Baada ya kuona hicho kitu, nikaacha kuconsider tena engineer liquidity kwa sababu nagundua kwamba hizi pote zilikuwa zinajiconsume. Ukiangalia pote there is no any left unconsumed liquidity isipokuwa hii hapa. Kwa kama hii hapa, manake nitaingilia sokoni wapi? Kwenye closed body au open body hapo. Hapa, hii ndiyo entry yetu. Tutazi change color. Hii ndiyo entry yetu, wakati stop loss haitokuwa hapa kwa sababu kumbuka tumeipata hii kwenye overlap candlestick kwenye 15 time frame. Kwa hiyo our stop loss will be this one. So nikapata hicho kitu nikagundua okay, risk yangu kidogo imepungua, risk yangu ni ndogo sana, risk ni ndogo sana, pips almost 10, kitu ambacho it is reasonable risk. Kwa hiyo nikarudi kwenye H4 kuangalia sehemu ya kutokea sokoni. Baada ya kuona hapa kama hii ni entry yangu, maana yake unconsumed liquidity ni hizi hapa. Hii ndio unconsumed liquidity. Kwa hiyo take profit yangu ya kwanza itakuwa hiyo. Take profit yangu hii ni ya pili. Ya kwanza nitaipata kwenye FTA baada ya soko kuchange, itakapogeuzia hapa kuja kuingia kwenye area of liquidity, hapo ndo nitachukua take profit yangu ya kwanza. Hii ndio take profit yangu ya pili. Take profit yangu ya tatu nitarudi kwenye daily time frame nione the way market inavyo play out. Ninagundua kwamba hii already consumed, hii liquidity hii hapa, I mean this one, hii hapa, hii hapa ishachukuliwa, imeshachukuliwa. So what next? Maana yake natarajia hii iwe liquidity ambao soko linaweza likarudi hapa likafanya action yote likapanda juu. So here is our last take profit.
Nasema last kwa sababu ndiyo target ya mwisho kabisa, lakini haimaanishi kwamba soko linaweza likaishia hapa. Hapana, hiyo tunaweka probabilities, ndio maana tunafanya trading assessment kuangalia kwamba soko linakuwa lina move kivipi, likifika kwenye take profit lina react kivipi. So baada ya hapo nikagundua okay, kwa take profit yangu nyingine ni hii hapa, ambayo hii hapa tumesema ishachukuliwa. Kwa hiyo nitakuja hapa, hapa ndio take profit yangu ambayo ya ngapi? Ya mwisho. Lakini pia kinachosababisha niseme ni take profit yangu ya mwisho, ninaona we have area of liquidity type 3. Here we have area of liquidity type 3 ambayo ndio hii hapa, area of liquidity type 3. Kwa hiyo hii this one hii ndio inakuwa take profit yetu ya mwisho, but inasema ya mwisho kwa sababu ndivyo naona hivyo, lakini tunakuwa tunafanya trading assessment tuangalie soko linaendeleaje. Ndio maana nimesema 80% ya hii trade ya gold nimetoka sokoni, imebakiza 20% kwa sababu na still naona there is impulsive move ya kuja hadi huku chini kuchukua hizi liquidity za huku chini. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kujua take profit, ndio nikaweka sasa entry yangu mpaka hapa. Yeah, mpaka hapa. That is, kumbuka hii ni H4, ikaja ikatrigger. Baada ya kutrigger imefika hadi kwenye take profit, lakini baada ya kutrigger hapa, let us remove this one. Yeah, baada ya kupata hii entry, lakini tena nikapata entry nyingine hii hapa. Yeah, hii hapa nikapata entry nyingine ambayo nayo ni in area of liquidity type 3. You can see this is flip level, flip zone. It is flip zone kwa sababu we have single rejection, we have single rejection here. Kama ni single rejection, maana yake we have area of liquidity type 3. So maana yake natarajia kwamba soko lifike hapa lishuke chini, lakini area of liquidity type 3 linakuwa na advantage, sio lazima soko lifike kwenye area of liquidity. Sometimes inaishia kwenye line na kushuka chini. Sometimes inaishia hapa kwenye line na kushuka chini. Kwa lazima ujue area of liquidity type 3 inaweza ikafika kwenye area of liquidity au ikaishia kwenye line hapa na kushuka chini. Sasa ikifika kwenye line hauwezi ukapata entry mpaka ufanye confirmation. Kwa hiyo entry yangu sio aggressive hapa, sikupata aggressive, nilipata confirmation entry. Kwa hiyo nikarudi kwenye lower time frame, nikarudi kwenye lower time frame, yeah, sorry, nikarudi kwenye lower time frame ambayo ni one hour. Baada ya kupata kwenye one hour nikarudi kwenye 30 minutes. Baada ya kwenye 30 minutes nikaangalia soko lilijofika kwenye this line, yeah. Hapa sasa nikagundua okay, limefika hapa. Nachokisubiria hapa, nasubiria confirmation. Nilisubiria confirmation. Confirmation inamaanisha kwamba soko lije litengeneze hivi lije, hapa will be my entry. Litengeneze hapa kwenye area of liquidity. Likitengeneza hapa, maana yake nasubiria soko liingie kwenye engineer liquidity shuke, au kama kuna unconsumed liquidity hapa, soko lifike kwenye unconsumed lishuke. That is, kwa ndicho nilichokipata. Niliona kuna lower lows, high highs, high lows, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Watu ionekane vizuri kabisa. Aha. Yeah.
Kilichotokea baada ya kufika hapa, nikagundua hiki kitu kienda kwenye line chart, unagundua kwamba we have sorry. Sorry. Baada ya kugundua hapa tukagundua kwamba tayari we have engineer liquidity hapa ambayo imefanya hiki kitu cha muona high highs high lows. Sorry. Imekuja high highs high lows high highs, imevunja huyu hapa. Maana yake natarajia kwamba hii iwe ndiyo entry yangu, soko lifike hapa lishuke chini. Hii ndiyo iwe entry yangu kama area of engineer liquidity, kwa sababu tayari imeshafika kwenye nini, kwenye line ambao ni flip zone kwenye area of liquidity type F3. So nasubiria soko lifike hapa ili lishuke kama engineer liquidity, ndicho nilichokiona, na baadaye nikafanya kitu cha namna hii. Let us remove this line. Yeah, nikafanya kitu cha namna kama engineer liquidity. So this is my entry. Yeah, this is my entry. Our stop loss will be this one. Stop loss yangu ikawa ni hii hapa. Yeah. Kwa hiyo hapa ndo nikapata entry nyingine ambao hapa nikapata entry nyingine, sorry, nikapata entry nyingine. Haya, baada ya hapo nikarudi kwenye high time frame ya H4 ili niweze kuona soko litaishia wapi. Nikagundua bado take profit ni ile ile ambayo tulipata kwenye entry ya kwanza. So will be this one. Prove kama ndio tumeweka kwenye entry yenyewe ya tuko sawa. Yeah, ikarudi kutrigger, you can see ilirudi kutrigger hapa hapa, angalia kuja kutrigger then ikashuka mpaka kwenye take profit. Kwa tuna entry ya kwanza ambayo ni hii hapa, na entry ya pili na ishafika kwenye take profit, ambao kwenye take profit tumesema ni area of liquidity type 4, ndipo imefika, imefanya reaction, lakini still naona movement ya kushuka hadi chini huku chini. Yeah, that is how I got two three entries, two entries kwenye hizi hapa, lakini pia kuna entries sijaionyesha huku juu ambao nayo nitumia confirmation kama niliyoonyesha kwenye hii trade ya mwisho. Pia nyingine ni assessment ambayo nilikuwa naifanya kwenye hii setup ya UC set. Nimekuwa nimeiswing kwa muda mrefu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu niliona entry hapa, nilipata entry, lakini nikasema sehemu ya kutokea sokoni kulingana na movement inavyotembea itakuwa ni hapa. Yeah, ni kweli soko muona limefika hapa, limefanya reaction na linashuka, lakini nimeshatoka sokoni. So unaweza kuwa umepata entry hapa but sikutafuta entry tena hapa, ila nishatoka sokoni with multiple pips, with more pips. Pips zilikuwa nyingi sana, lakini ilinihitaji muda kidogo wa kusubiria mpaka ifike kwenye target. Hapo ndipo nimeweza kupata Trade ya hii hapa. Kuna trade nyingine ambayo nimekuwa nayo ni Euro NZD ambayo mpaka sasa hivi unaona inavyotembea. Nimewezaje kuipata hii trade? Nitawaonesha the way nilivyoweza kuipata hii trade. Hii trade ni aina nyingine ambayo sijafundisha. Nimetoa mfano wa kwanza kwenye gold, nilipata setup ya gold, lakini hii ni setup ya pili, lakini sijaifundisha, sijaitoa kama somo, lakini nitaionyesha the way nilivyoweza kupata trade hapa. Cha kwanza ngoja ni ilikuwa EURAUD, sorry, it is EURAUD. Ngoja niende kwenye ni server nyingine, capital EURAUD. Nimewezaje kupata hii trade? Cha kwanza nilienda kwenye high time frame ya 1D daily time frame. Kwenye daily time frame nikapata kitu cha namna hii. Nilipata hiki kitu area of liquidity, area of liquidity. Yeah, this is area of liquidity. Which kind of type of area liquidity? Hii ni type 4. Ni type 4 area of liquidity. Kwenye type 4 area of liquidity tunachokiangalia cha kwanza vigezo. Ngoja nifundishe kabisa ili nitoe mfano nikiwa nimefundisha kabisa ili tuielewe, kwa sababu tuliishia kwenye area of liquidity type 3. Sasa kwenye type 4, cha kwanza kabisa ambacho tunapaswa kukiangalia, tunaangalia time frame. Time frame lazima ianzie daily time frame kwenda kwenye monthly time frame. Lakini cha pili lazima tuna kitu kinaitwa time frame coordination. Time frame coordination. Kwenye time frame coordination lazima tujue time frame coordination ni zipi. Huwa tunakuwa tunaruka time frame moja moja, hiyo ndio time frame coordination. Mfano tukiwa tuna monthly, maana yake tutaruka weekly, tutaenda kwenye daily. Tutaruka H4, tutaenda kwenye H1. Tutaruka 30 minutes, tutaenda kwenye 15 minutes. Tutaruka 5 minutes, tutaenda kwenye 3 minutes. Na wakati tukiwa kwenye weekly, maana yake tutaruka daily, tutaenda kwenye H4. Tutaruka H1, tutaenda kwenye 30 minutes. Tutaruka 15 minutes, tutaenda kwenye 5 minutes. 5 minutes. Tutaruka 3 minutes, tutaenda kwenye 1 minute. Hii ndio time frame coordination. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Tukipata area of liquidity hapa, maana yake tutaangalia taarifa zingine kwenye daily time frame. Tutaangalia taarifa zingine kwenye H1 time frame, then tutafuta entry kwenye 15 time frame na 3 minutes. That is, kwa tukipata area of liquidity hapa, tutakuja kutafuta kitu kingine, taarifa nyingine kwenye hiyo area of liquidity kwenye H4, tutaenda kutafuta entry kwenye 30 minutes, tutatafuta entry kwenye 5 minutes hadi kwenye 1 minute. That is ndio time frame coordination. Sasa tunafanyaje? Huwa tunafanya kitu kimoja. Kama tumeenda kwenye, maybe tumeanzia kwenye daily time frame, let's say daily time frame. Time frame coordination yake ni H1. Hapa tutapata area of liquidity. Mfano kama hii, hii ni area of liquidity, clear area of liquidity ambayo haijachukuliwa. Tunaona soko halijarudi hapa kwenda. Maana yake this is area of liquidity ambayo tunasema ni type 4. Sasa hapa kama tumepata hii, tunaenda kwenye time frame coordination yake, tutafute kitu cha namna hii, shift and formation, shift and formation, shift and formation, shift and formation, ndicho tutakachokitafuta. Tutatafuta hiki kitu au hiki kitu. Haya, hivi vitu viwili ndivyo tutakavyo vitafuta hivi kwenye time frame coordination yake. Mfano kama tukipata area of liquidity, mfano kama hapa ambao ni kwenye daily, tutaenda kwenye H1 tutafute hiki kitu au hiki kitu kwenye H1. Tukishapata H1 hiki kitu, maana yake sisi tutadili na hii formation ambayo ni information, taarifa za liquidities ambazo zipo hapa, Taarifa za liquidity ambazo zipo hapa, ambayo hii ni inside, hii ni outside information, information ambazo zimetengenezeka kabla ya invalidation, kabla ya soko kubadilisha uelekeo, au information zilizopatikana baada ya soko kuvunjwa, ambao ni shift, ambao baada ya soko kubadilisha uelekeo, invalidation. Hivi vitu ndio tutavyoviangalia. Kwa tukishapata hivi, tukishapata hiki kitu, maana yake tuna cancel hii, tuna deal tena na hii hapa. That is, tutaona hapo hapa. Kwa hiyo hapa tutarudi kwenye hii ni daily time frame, tutarudi kwenye H1 time frame ambao ni time frame coordination, ili tuweze kupata nini? Tuweze kupata shift and formation. Shift and formation 1, sorry, 1H. 1H hapa ndicho tunachokitafuta. 1H, 1H. It is 1H. It is 1H. Kama ni 1H, maana yake tutakuja tuangalie, je, hapa kuna shift and formation. Sorry, there is a shift and formation. Yeah, we see here. Hapa tuna shift, tunaona soko lilikuwa litengeneza shift, lakini formation yetu hii huku ambao ni outside formation. Hii ni outside formation. Hii ndiyo outside formation, maana yake hiki ndio tunadili nacho tayari. Hii ishatutengenezea shift and formation, tumeshaiona, kwa there is no haja ya kuwa na hiki tena kitu. Tutabakiwa na hii area, hii tena haitumiki, tutabakiwa na hii area ambayo hii area tunakuja kutafuta engineer liquidity au failure of engineer liquidity au unconsumed liquidities ambazo zinatokea hapa kama entry yetu. Sasa hapa tukishazipata hizo, maana yake tunaenda kwenye lower time frame ya time kulingana na time coordination. Mfano hapa tuna H1, tunaenda kwenye nini? Kwenye 15 time frame kama time frame coordination ya huyu jamaa. Tukishafika hapa tunaona we don't have, hatuna clear engineer liquidity. Tunarudi kwenye time frame 3 minutes. Hii ndipo tutapata entry na ndipo nilivyoweza kupatia entry yangu hapa. Hapa ndipo nilipoweza kupata entry yangu hapa. Haya, hapa nikagundua I have failure of engineer liquidity. Hapa tuna failure of engineer liquidity. Yeah, it is failure of engineer liquidity inaonekana. Ngoja niionyeshe, this is blue line. Hii ni engineer liquidity, failure of engineer liquidity. Kwa nini? Kwa sababu tukienda kwenye line chart unaweza ukaona mwenyewe kama ilivyo, this is failure of engineer liquidity. Maana yake kabla ilikuwa ni engineer liquidity, ilikuwa ni engineer liquidity kwamba soko limetengeneza, lilipaswa ifike hapa lishuke chini, lakini limeshindwa. So this is our failure of engineer liquidity kwenye time frame ya 3 minutes. Haya, sehemu ya kutokea sokoni unaangalia this movement. Hii hapa ndio inapaswa kuwa sehemu ya kutokea sokoni, lakini I have this one as okay.